Swali.
Kwema.
Kwema.
Nilikuwa nakuita ulikuwa hujanisikia.
Ah, nilikuwa sijasikia.
Nimekuja kukwambia Emi kashatolewa barua.
Hizo taarifa ninazo.
Taarifa gani?
Hivi wewe Ashura, mbona unapenda sana kuingilia mapenzi ya watu?
Mapenzi gani?
Mimi na Emi
Ha? Hivi unavyojiona wewe na Emi mnaendana? Kweli unavyojiangalia wewe na Emi mnaendana? Emi mrefu, wewe kafupi, yani Emi kama anakubemenda wewe. Umenielewa? Emi anaendana na yule midevu, sio wewe.
kanibemenda akati hujui ninachompa nini.
Eh? Kipi unacho?
Hicho hicho unachojua wewe.
Ka. Ah. Mama.
Abe.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, naona mama umetoka gengeni.
Ndiyo mwanangu, nimetoka kuhemea hapa kutafuta vitu kidogo kwenda kumpikia mjukuu wangu na mwanangu.
Ila yote asingetokea mama, ungekuwa mka mwanako.
Kwa nini mwanangu?
Mama, mimi nimempenda.
Eh? Ashura, nyoka si kaka yako jamani.
Mama kweli mimi nimempenda nyoka mama, niko serious.
Unampenda nyoka? Kwani wewe hujui kuwa nyoka anampenda Emi?
Najua mama, lakini Emi hampendi nyoka, ila mimi ndo nampenda nyoka mama.
Ulijuaje?
Kwa sababu Emi mama ni shoga yangu. Nimeongea naye Emi hamtaki kabisa nyoka.
Sidhani kama nyoka atakubali kwa sababu nyoka anajua wewe ni dada yake.
Mama, ukikaa naye ukiongea naye nyoka anakubali. Na ndio maana nimekuja kwako mama, niongee na wewe kwanza.
Sasa subiri majibu yarudi, kwa sababu tumepeleka barua, majibu hayajarudi. Yakirudi, kama majibu hayatakuwa mazuri, nitamshawishi akuoe.
Haya sawa mama, nitashukuru.
Sawa mwanangu eh?
Sawa, haya mama, twende tuongozane.
Haya.
Basi kama hivyo mpenzi wangu. Ngoja mimi niende. Baadaye tutawasiliana, sawa?
Kwa mwanangu, Ashura alinifuata hapa. Nilikuwa naongea naye. Ashura ameridhika umuoe. Sasa basi, kama upande wa pili kina Emi unaona wanakusumbua, kwa nini usimuoe Ashura mwanangu? Mimi nina hamu ya mkwe.
Ni kweli mama, nipo katika wakati mgumu sana kipindi hichi, lakini mimi na mshenga wangu Bwana Choneke tulishaenda kwa Baba Emi na Baba Emi akanihakikishia kwamba mambo yatakuwa mazuri, niendelee kusubiri jibu. Na kuhusu wawe Ashura, achana nayo mama, ni propaganda tu. Ashura mimi alishawahi kunifuata na akanambia,
Una uhakika kwa kina Emi utafanikiwa mwanangu?
pamoja na siku kupita mama, lazima tuwe na subira. Hata Mtume alisema, subiri, vuta subira ili upate jambo lilokuwa la heri. Mama, acha tuendelee kusubiri jibu.
Sawa, itabidi nisubiri, sina la kusema mwanangu.
Asante. Nashukuru mama.
Haya mwanangu.
Odi. Odi.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Mama yako yupo?
Yupo.
Hebu nitie.
Mama.
Za saizi
Safi.
kuna jambo nataka nikuulize Ashura. Hivi yule rafiki yako Emi na kile kibushuti wana mahusiano?
Ha? Yaani ndio umetoka huko kote uje uniambie maneno haya? Mwanzo nilisema nikaonekana mimi mnafiki. Sasa hivi unakuja, nataka nikwambie nini? Uniambie nini? Unafiki staki. Umenielewa? Umetoka na mtambi wako huko, naenda kumuuliza. Unamuuliza nani? Babu, sitaki unafiki. Naomba uondoke kwangu.
Lakini yule pale wewe si rafiki yako yule?
Lakini nini? Hata kama rafiki yangu, acha unafiki babu, wewe ni mnafiki. Naomba utoke hapa, sikutaki. Toka. Toka, sikutaki. Toka. Ha? Mwangalie mtambi huo. Ngoja nikamuuliza na mtambi wako. Namuuliza nani?
Unajua ulikanipa kazi kubwa. Sasa ile kuna nyimbo yangu moja ile inaitwa yani kasabu nishakuwa mkoleni tena pale goma lisha Choneke njoo na wewe imba maana hii. Sasa sio kama na ila Choneke na vioja, sio kama na ila Choneke na vioja, nimezoea kabla kulala mpaka nipate kimoja, kiwe cha kahawa ama cha tangawizi, lazima nkichape ndo maana mpate usingizi. Safi. Ndio maana mimi nikikaga peke yangu li mistari inakuja. Sawa sawa kabisa yani. Safi sana. Yaani mwanangu kone kona. Awe Choneke. Tukute tukute. Hiyo siku mwanangu hiyo. Yaani hiyo siku itakuwa hatari. Siku hiyo. Yaani hiyo siku sitoikosa mimi nakwambia yani.
Wewe Choneke, Choneke, Choneke. Bwana kimbia Choneke. Bwana naambia unanikimbia.
Sasa kwani mimi nimekukimbia?
Umenikimbia.
Mimi sijakukimbia.
Ah, cheka.
Cheka, wewe si bingwa wa kucheka, cheka hapo.
Sasa mimi nitachekaje sasa?
Cheka, wewe si mashuhuri wa kucheka, cheka.
Kwa hiyo wewe unalinga na yule mke wa mtu au sio?
Wakati wake zetu sisi mnatuchukulia.
Yaani sisi ndo waoaji, yaani wenyewe ni wachezeaji.
Chezea. Tu wenyewe dalali tu wewe. Dalali hauna maana yoyote. Unaenda kuozesha wake za watu, wewe hata mke hauna. Na mshati wako, mshati wenyewe ueleweki, hiyo suruali ndio siseme, hivyo viatu ndio vibovu, kichwa chenyewe basi kichwa kama sisimizi, hata eleweki midomo kama imekaa hivi. Kama yani hata eleweki imekaaje, kitabu ndio siseme atembea hivi. Angalia. Mikono yenyewe unateka mfukoni, wewe hauna, wewe unatembea tu. Angalia shingo yake, shingo kama naba wewe. Lime hivi. Angalia wewe. Wewe. Oa. So angalia macho kwa ngwedu. Kwa taarifa yako, mkioa ni wa kwangu na mkimwacha ni wa kwangu.